Ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini.
Ushirika ni sekta mtambuka ambayo imekuwa ikifikisha huduma za kifedha kwa watu wengi kupitia vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, yani SACCOS, kwa lengo la kutatua changamoto zinazowakabili watumiaji wa huduma za kifedha pamoja na kufikisha huduma za kifedha kwa watu wengi nchini. Serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwezi Novemba mwaka 2018 ilitunga na kupitisha sheria ya huduma ndogo za fedha namba 10 ya mwaka 2018. Katika utekelezaji wa sheria hiyo pamoja na kanuni zake za mwaka 2019, Benki Kuu ya Tanzania yenye mamlaka ya kusimamia sheria hiyo ilikasimisha mamlaka yake kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC kwa lengo la kuiruhusu kuendelea kutekeleza na kusimamia uendeshaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, yaani SACCOS. Hivi karibuni, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ilizindua ripoti ya utendaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS kwa mwaka 2022 jijini Mwanza. Ripoti ambayo imebainisha hali ya uendeshaji wa vyama ikiwemo akiba, amana, mali na viwango vya uchangiaji wa SACCOS katika maendeleo na kujali jamii.
Moja, mbili, tatu. Makofi mengi na vigelegele. Asante sana, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huo, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba, amewataka viongozi na watendaji wa SACCOS kuboresha huduma na kuleta matokeo chanya kwa wananchi.
Uzinduzi huu ni mwanzo mzuri na ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kuboresha mwaka hadi mwaka ili taarifa zinapoletwa zitoe taswira halisi, ziwe na maana katika utendaji wa shughuli zetu. Siku zote taarifa huwa zinatupa mrejesho wa yale tuliyotekeleza, lakini wakati mwingine zinaibua changamoto kwa pale ambapo hatufanya vizuri, na inatupa fursa ya kuweza kujipima na kulinganisha na maeneo mengine walipofanya vizuri zaidi, ili iwe kama fundisho kwetu, tuangalie wapi papenda kuboresha. Kwa hiyo ninaamini ulisema taarifa ya kwanza haikuwahi kutoka rasmi kwenye public, basi taarifa hii itakapotoka kwenye public tuitumie vizuri ili iweze kutupa mwelekeo mzuri huko mbele ya safari. Ninaamini kwamba uwepo wa tukio hili la leo kwa mara ya kwanza hapa nchini ni ishara tosha kwamba sekta hii sasa inaendelea kuimarika zaidi na kuleta matokeo makubwa ambayo yatagusa maisha ya Watanzania wenzetu. Pia niendelee kuwapongeza wadau wengine wote ambao kwa namna mbalimbali wanaendelea kusapoti sekta hii ya ushirika. Mwelekeo wa serikali ni kuunda ushirika imara, ushirika ambao ikiwezekana utakuwa unaendeleza baadhi ya huduma kutoka kwenye hatua ya uzalishaji, ikiwezekana uchakataji na kuongeza thamani ili wengine waweze kupata faida zaidi. Nafahamu kwamba zilikuwepo baadhi ya changamoto katika maeneo mbalimbali na nyingine zimeendelea kuwa zinafanyiwa kazi, lakini nafahamu kabisa kwamba ushirika wa sasa kwa mwelekeo wa serikali, nataka tuweze kujenga taswira ya ushirika mpya katika mazingira ya kisasa ambao unaweza ukaendana na mageuzi ya kiuchumi. Kwa hiyo ushirika tunapoongelea kwa mazingira ya sasa, tufikirie ushirika wa kibiashara.
Matumizi ya teknolojia na mifumo ya kisasa ya kidijitali katika uendeshaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ni miongoni mwa yaliyosisitizwa na Gavana Tutuba katika hafla hiyo ya uzinduzi.
Bado niendelee kushauri kwamba tuangalie mifumo ya kidijitali, itatusaidia sana, kwa sababu hii ni teknolojia ambayo inapunguza gharama, inaongeza tija na ufanisi, lakini inaondoa fursa za watu kuingilia kati ili kuweza kudokoa. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru kwa wale ambao wameanza kumigrate. Niona hapa mwishoni mwishoni angalau kuna wengine walikuwa hata Laptop wanaingiza zile takwimu na taarifa, manake inaweza ikawa ni sehemu nzuri ya kufikia huko. Sasa hivi kama Benki Kuu tumetengeneza mfumo ambao tunaita ni Tanzania Instant Payment System, maarufu kama TIPS. Kwa wale ambao mmekuwa mnafanya miamala, mtaona sasa hivi gharama zimepungua sana za kufanya hata malipo kutoka mtandao moja kwenda mwingine. Kwa sababu sisi tunasimamia sekta nzima, tumeamua mfumo ule utumike kwa wadau wote wanafanya miamala.
Ripoti ya utendaji wa vyama vya akiba na mikopo ya mwaka 2022 umebainisha ukuaji wa sekta hiyo ya fedha, hali ya leseni za uendeshaji, mali, mgawanyiko na idadi za wanachama. Hivyo kutoa sura halisi ya hali ya sekta pamoja na hatua za usimamizi zinazohitajika.
Mpaka sasa, kwa sababu hii tunaongelea mwisho Disemba, tayari tumepita hiyo namba, almost tuna vyama zaidi ya 800 ambavyo vimepata leseni. Na kama unavyojua Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chote cha akiba na mikopo hakiruhusiwi kufanya shughuli zake za kifedha, biashara ya kifedha kama hawana leseni. Kwa hiyo pamoja na kutoa hii taarifa, niendelee kutoa msisitizo kwamba kama kuna chama cha akiba na mikopo ambacho hakina leseni, basi na kinaendelea na shughuli zake. Mwaka huu tuko trilioni 1.22. Kwa hiyo kuna ukuaji wa mali ya vyama vya akiba na mikopo kulingana na taarifa mwaka jana na mwaka huu. Na SACCOS mwaka jana kama nilivyosema, zilikuwa wakati tunatoa taarifa zilikuwa 880 tu, 580 tu ambazo zilikuwa zimepata leseni. Lakini kwa mwaka huu kama nilivyosema ni SACCOS 759 mpaka Disemba 2022 zilikuwa zimepata leseni. Kwa hiyo kuna ukuaji. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye hizi mali za vyama vya ushirika asilimia 51.4 zinamilikiwa na vyama 16 tu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Asilimia 51.4 ya mali hizi zote ambazo nimezitaja, trilioni 1.2, zinamilikiwa na vyama 16. Mwaka jana ilikuwa ni vyama 14 ndio vilikuwa vinamiliki asilimia 51, mwaka huu ni 16. Kwa maana ya kwamba tuna vyama vikubwa, tunavyo vyama takriban kama 20 16 hivi ambavyo vinafanya viko vikubwa, na kwenye hiyo asilimia 6.97 ya mali zote zinamilikiwa na vyama 567. Kwa hiyo nadhani hata kwenye uchumi kunakuwa na ile distribution. Lakini hii inatuonyesha kitu kwamba tuna kazi kubwa kama tume, kama wadau, kufanya hivi vyama ambavyo ni 567 zinazomiliki asilimia 6 tu .9, basi zinaingia kwenye ule mgawanyo halisia. Inawezekana iko mbali kidogo, lakini ile ni list ya vyama ambavyo almost vinamiliki sehemu kubwa ya mali ya vyama vya ushirika. Sasa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, iko hivyo hivyo pia ukienda kwenye akiba na amana, vyama 12 vinamiliki asilimia 53 ya akiba na amana zote ambazo ni takriban bilioni 138 kwa mwaka 2022. Actually imeongezeka kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni bilioni 118.43, lakini bado kwenye umiliki bado vyama vichache, vyama 12 ndivyo ambavyo vinamiliki asilimia 53, na baadaye vyama 612 vinamiliki asilimia 17. Kwa hiyo unaweza kuona pia bado kwenye ule mgawanyo vyama vingi vya ushirika wa akiba na mikopo bado ni vidogo vidogo, vinahitaji kulelewa ili viweze kufika kwenye mgawanyo ambao ni at least ni sawa sawa. Lakini pia huo utofauti unatupa pia sura namna gani hata ya kusimamia, kwa sababu tunaweza tukajua kwamba sehemu gani ambako tunahitajika kuweka nguvu zaidi ya aina gani. Mgawanyo wa wanachama, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa vyama hivi vya akiba na mikopo ambavyo vimepata leseni vina wanachama milioni 1.8, na katika hao wengi wako kwenye vyama vya ushirika vya waajiriwa, employee SACCOS, na hata hapa naamini asilimia karibu Ya walioko hapa wanatoka kwenye Employee SACCOS. Sasa Employee SACCOS zina wanachama 997,028, wakati vile vya kijamii vina wanachama milioni nane, I mean 808,396. Kwa hiyo pia ni indicator ambayo inatuonyesha, kwa sababu labda tungetegemea vyama vya kijamii ambapo kule kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna wafugaji, ambapo wanahitajika sana kutengenezewa rural financial inclusion, kuongezwa nguvu, basi tungekuwa na wanachama wengi zaidi. Kwa hiyo hii pia ni indicator ambayo inatuonyesha kwamba namna gani ambavyo tunakwenda, lakini kwa sasa vyama vya ushirika vya ambavyo viko chini ya waajiri vimeonekana kuwa na wadau wengi zaidi.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Ijue rejista ya mwanachama wa chama cha ushirika. Kila chama cha ushirika kinapaswa kuwa na kutunza rejista ya wanachama na kuhakikisha kwamba rejista itakuwa na taarifa zifuatazo: jina na anwani ya mwanachama, namba ya usajili ya mwanachama, idadi na thamani ya hisa zilizolipiwa, pale inapohitajika jina na anwani ya mrithi, tarehe ya uthibitisho, tarehe ya usajili wa wanachama, tamko la kufuata masharti ya chama na taarifa nyingine kama ilivyo katika masharti ya chama. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Ripoti ya uendeshaji wa vyama vya akiba na mikopo SACCOS ya mwaka 2022 imebainisha kuongezeka kwa ukuaji na kasi ya uchumi kupitia ukuaji wa mali, akiba, amana na mitaji ya vyama hivyo kutoka mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Kuna msemo usemao mcheza kwao hutunzwa. Hivyo, jiji la Mwanza ambapo uzinduzi wa ripoti ya utendaji wa vyama vya akiba na mikopo yani SACCOS ya mwaka 2022 ulifanyika, ulipata fursa ya kubainisha hali ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ya mkoa huo na kueleza namna vyama hivyo vimekuwa kichocheo cha maendeleo.
Mwanza una jumla ya SACCOS 64 kutoka katika wilaya zote za mkoa wa Mwanza, lakini unayo idadi ya wanachama wanaohudumiwa katika vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS wamefikia sasa 14,638. Mtaji katika SACCOS umefikia bilioni 12.7 ukijumuisha hisa, akiba na amana za wanachama. Lakini niseme tu kwamba mikopo yenye wastani wa milioni 12 hutolewa kwa wanachama wa SACCOS kila mwaka. Mikopo ya aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na biashara, ujenzi, elimu na kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, SACCOS ni moja kati ya nguzo muhimu za ujenzi wa uchumi wa nchi na ni chombo muhimu katika kufikia malengo na mipango ya maendeleo. SACCOS zimesaidia sana katika kuleta maendeleo ya jamii nzima kwa kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii kutokana na mikopo itolewayo kwa wanachama, kutoa misaada aina mbalimbali kwenye jamii na kutokana na faida inayopatikana katika uendeshaji wa shughuli zao za kila siku. Pia imehusika katika kutoa ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhamira yetu ya mkoa ni kuhakikisha kuwa jamii inatambua umuhimu wa uwepo wa SACCOS na inanufaika na huduma zinazotolewa na SACCOS ili kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, jamii husika na mkoa kwa ujumla, kwa kuziimarisha SACCOS zilizopo na kuhamasisha wananchi kujiunga au kuanzisha SACCOS katika maeneo mbalimbali ya mkoa. Lengo ni wananchi wengi kutumia fursa ya uwepo wa SACCOS katika kukidhi mahitaji mbalimbali na kujipatia mitaji ya shughuli wanazozifanya ili kuimarisha hali zao za uchumi.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Ijue rejista ya mwanachama wa chama cha ushirika. Kila chama cha ushirika kinapaswa kuwa na kutunza rejista ya wanachama na kuhakikisha kwamba rejista itakuwa na taarifa zifuatazo: jina na anwani ya mwanachama, namba ya usajili ya mwanachama, idadi na thamani ya hisa zilizolipiwa, pale inapohitajika jina na anwani ya mrithi, tarehe ya uthibitisho, tarehe ya usajili wa wanachama, tamko la kufuata masharti ya chama na taarifa nyingine kama ilivyo katika masharti ya chama. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Uzinduzi wa ripoti ya utendaji wa vyama vya akiba na mikopo ya mwaka 2022 ulienda sambamba na mabadiliko mbalimbali yenye kuongeza chachu ya uendeshaji wenye tija zaidi kwa wanaushirika, ikiwemo masuala ya uanzishaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika, uendeshaji wa matawi ya SACCOS, mchango wa SACCOS kitaifa na kimataifa.
Kupitia benki yetu ya ushirika Kilimanjaro kuunda taasisi kubwa na pana ya kitaifa itakayotoa huduma jumuishi za kifedha katika mnyororo wa thamani wa kilimo kupitia mazao ya kimkakati katika ushirika, lakini pia wadau wengine wote katika mnyororo wa thamani wa kilimo biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe taarifa mbele yao na mbele yako kwamba pia tulipata nafasi ya kuketi pamoja na wewe kwa kina na uliridhia mchakato huu uende, na hivi karibuni pia nimepokea barua yako inayotupa go ahead kukamilisha mchakato.
Ukiangalia hadi sasa hivi ripoti ya mwaka 2022 kwa upande wa wenzetu hapo Kenya wanaonekana kwamba tayari walishafungua matawi 559 katika nchi yao. Tunafahamu sheria ya huduma ndogo za fedha inaruhusu SACCOS kufungua matawi ili kuweza kupeleka huduma kwa watu wengi zaidi, lakini hadi sasa ni SACCOS chache sana. Nadhani ni SACCOS tatu ndo ambazo zimeomba kufungua matawi, zingine zote zina operate katika mazingira ambayo sio kisheria. Sasa ukisoma sheria ya huduma ndogo za fedha inatoa adhabu kwa kuendelea kuopen hizo branches au outlets pasipokuwa na kibali.
Tunachangia kwa kiasi gani kujenga uchumi wa nchi hii, lakini pia sisi kama bara la Afrika pia tunapenda kujumuisha taarifa za Tanzania pamoja na taarifa nyingine ambazo ziko kwenye nchi nyingine. Kwenye nchi za wenzetu, kwa mfano Kenya, inajulikana kabisa SACCOS zinachangia kwa kiasi gani kwenye uchumi wa nchi ile ya Kenya. Lakini sisi hiyo hatua tulikuwa hatuna, na nafikiri kutokana na kazi hii iliyofanyika adhimu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikisha SCCULT na taasisi za vyama vya ushirika Tanzania, nadhani tunaenda kuondokana na hilo tatizo na tunakwenda kuwa bora zaidi. Napenda niwapongeze sana na nitoe rai kwa vyama tuendelee kutoa ushirikiano taarifa hizi zinapotakiwa. Ni taarifa muhimu sana kwetu kama nchi, lakini kama bara la Afrika na kidunia.
Hii ni mara ya kwanza kwa taarifa ya aina hii kuzinduliwa na kutolewa. Huko nyuma zimekuwepo nyingine, lakini labda zilikuwa hazina ushiriki wa SACCOS zenyewe kama hii ambavyo hivyo. Na tunaamini kwamba kwa mwaka kesho tukio hili litakuwa kubwa na bora zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeshajifunza kuanzia tukio hili lililofanyika kwa mara ya kwanza. Ninawaomba, natoa rai kwa wanaSACCOS wenzangu kwamba tujisikie ufahari kwa kushiriki na kuchangia matukio yetu ya namna hii, kwa sababu matukio ya namna hii yanatuwezesha kuonekana, tunapata ile outreach yetu inaonekana kwamba tunafanya nini kwenye sekta na watu wanazidi kutuelewa zaidi.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika katika uzinduzi wa ripoti ya utendaji wa vyama vya ushirika ya mwaka 2022 ilitambua na kutoa vyeti kwa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo mbalimbali kwa kuzingatia vigezo vya utendaji na hali bora ya mtaji, mikopo, akiba na amana, mali, hati za ukaguzi na matumizi ya mifumo ya TEHAMA.
Arusha Women in Business SACCOS Limited, makofi mengi kwao.
Wadau na washiriki wa uzinduzi wa ripoti ya utendaji wa SACCOS ya mwaka 2022 walikuwa na maoni kuhusu ripoti hiyo kwa kuzingatia taarifa iliyotokana na ripoti hiyo.
Taarifa ni nyenzo muhimu sana katika jambo lolote. Taarifa ni kioo cha kujitazama. Vyama vya akiba na mikopo vimekuwa vina mchango mkubwa sana kama sekta katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Imeweza kuboresha ajira, kuimarisha ajira za Watanzania, lakini kama haitoshi imeweza kuchangia kodi. Tumepata takwimu leo zikituambia bilioni 9.5 kwa mwaka tuliomaliza ndo tumeweza kuwa ni chango kutoka SACCOS zote Tanzania. Sio pesa ndogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mambo mengi mazuri kama SACCOS hapa Tanzania, lakini yamefunikwa, hayaonekani, hayasikiki. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeanza na litakuwa ni swala endelevu kuwa tunatoa taarifa za kiutendaji za vyama vya akiba na mikopo nchini Tanzania.
Yapo mambo ambayo nimejifunza kutoka kwenye uzinduzi huu wa siku ya leo. Jambo kubwa kutoka kwa aliyekuwa mgeni rasmi amesema kwamba ni vizuri tukiwa na benki yetu ya ushirika, lakini benki yetu hiyo ya ushirika iwe ni yenye muundo unaoendana na vyama vya ushirika ili iweze kuwanufaisha wana wa ushirika peke yao pia.
Kikubwa kingine kimetusaidia kuonyesha kwamba sisi tuko wapi. Kwa mfano, kwa Wazo Hill SACCOS, baada ya kuona taarifa hii tayari tu imeshaanza kunionyesha kwamba Wazo Hill iko wapi kwenye SACCOS za Tanzania na ni nini tunapaswa kufanya ili kuendelea kuwa competitive katika soko hili la fedha. Taarifa hizi ni nzuri kwa sababu inasaidia vyama kupanga mikakati, inasaidia kupanga mipango, lakini vile vile inaenda kutoa elimu kwa wanachama kwamba ni nini kufanya na bidhaa za SACCOS, kwa sababu pia wote watakuwa na uelewa kujua kwamba SACCOS ndio nyenzo ambayo inaweza kuwasaidia katika kujikwamua kiuchumi hapa Tanzania.
Mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo, Dr. Benson Ndiege, katika uzinduzi huo alitoa wito kwa wanaushirika wote kukopa kwa nidhamu na kulipa kwa wakati, huku akizitaka kamati za mikopo za SACCOS kutekeleza majukumu yao kwa weledi katika kuidhinisha mikopo ya wanachama.
Hii ni waombe wanachama wa vyama vya akiba na mikopo. Kwanza Waswahili wamesema dawa ya kukopa ni kufanyaje? Ni kulipa. Lakini pia Waswahili wakasema pia huwa unakopa kwa nidhamu, sio kwa sababu fedha zipo naambia bwana tuna fedha za kutosha za kukopa, na kwa sababu condition zetu za kukopa sio ngumu, unachukua tu, unachukua tu, baadaye hata kulipa uwezi. Kwa hiyo lazima pia ukope kwa nidhamu, ukope kwa utaratibu ili uweze kulipa pia vizuri. Na vyama pia wale watendaji, kamati zile za usimamizi, supervisory committees, simamieni kamati za mikopo, hakikisheni kwamba tunatoa mikopo pale ambako kweli kuna mahitaji na watu wamekidhi vigezo. Sasa unakuta mtu amekopa mzigo mkubwa, lakini uwezo wake wa kulipa ni mdogo. Mwisho wa siku anashindwa kulipa na vyama vyetu vinayumba.
Usikose kufuatilia habari na matukio ya ushirika kupitia tovuti ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika www.go.tz pamoja na mitandao ya kijamii ya tume.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia